Mambo vipi mda mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio yanayosumbua sana mtaa. Bana tupo na Mama Hasani hapa, Mama Salama. Bana tumemkalili sana Mama Hasani, hatujui kuna nini kinaendelea.
Yaani sio kukalili, ni mrogo huo. Ona,
Ila tukio lilotokea ni la Mama Salama na Mama Hasani kuombana msamaha, lakini msamaha umegonga mwamba.
siwezi kumkubalia babu mimi, msamaha nimkubalie yule kibiligizi.
Aliyegoma ni huyu mama bana, amekataa kutoa msamaha kwa mwenzake. Mama Hasani, Mama Salama, msamaha umemgomea mwenzio Mama Hasani, analalamika.
Nimemgomea kwa sababu gani? Yule mtu ajielewi. Si unaelewa? Yule mimi namchukulia kama chizi fulani hivi. Ushaelewa vizuri? Kwa sababu gani? Akili zake hazisensi.
I see.
Baada ya kujua nini kinachofuata, ndio yeye anajifanya sasa hivi misamaha ikaeka haiishi. Inahusiana na nini? Na kashajua, sababu sinajua mimi nimekwambia jana paka kala combat picha linaanza kama unaona fanya. Yaani kafika pale mlangoni kwangu ile paka eti dui ni matoweko. Nakwambia hatari.
Kwamba anakuchezea, lakini mama Salama, hebu tuambizane ukweli bana. Vitu vingine hawa wanyama wameumbwa na Mwenyezi Mungu bana.
Wewe kuna mnyama bwana mchawi mtu paka anatumwa. Si unaelewa yule paka anatumwa. Paka bwana, mimi ndio maana katika matumizi ya kibinadamu simtakaji. Kwa sababu hamna mtu anayetumwa vizuri kama paka. Mbwa anaga itikeli hizo. Wewe ushakusikia mchawi mbwa? Mchawi paka. Paka ndo anatumika kwenye kila direction ya kichawi.
Na nyoka?
Nyoka wanatumika lakini sio sana kama paka.
Vipi kuhusu popo?
Mimi nakwambiaje, wote hawa wanatumika lakini paka kabeba kusudi. Sio unaelewa? Paka kabeba kusudi la wanyama wengi. Yeye ndo kalibeba lile kusudi lao. Ukitaka kuangalia hata kwa watumishi wa Mungu samani wanananilia, lakini uangalie mtu katolewa mapepo. Oh, nimekutana na paka. Oh, nimelimwagia maji paka. Nimelimwagia sijui nini paka. Yaani ni paka
Kwa hiyo ule mfano wa paka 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 paka, na wewe ukapata picha sasa ukagundua kwamba sio kila paka ni mzuri.
ndio kabeba kusudi. Jamani kaka anapokuambia paka kapita ti ti ti. Jamani paka huyo tunaenda kumwangalia paka yai. Milango imefungwa. Kapitia wapi? Kwenye nyufa, kwenye kuta.
Lakini Mama Salama, si tunavyoamini, unaweza kuwa unaamini kwamba ni Mama Hasani lakini kumbe ni mtu mwingine tofauti na Mama Hasani. Haoni kama
Vyote tunaweza tukasema sijaiwekea mia ya mia hata mimi kwamba ni yeye. Ila anasema jana ndani kwangu limeingia paka. Afu hilo paka baada ya kulia maki likatoweka.
Sasa anyway, tunaelewa kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa kuchunguza sana na kujua vitu, kwamba unaangalia unasema kama huyu paka. Kuna kipindi umewahi kulala na lindege kitandani na ukatuonyesha kabisa kwamba hili ndege nimelikuta hapa kitandani.
Ndiyo.
Sasa na ukatuonyesha mfano ukasema sasa nachunguza na nitajua ni nani aliyehusika hapa. Lakini kuhusu paka vipi sasa wewe? Maana ulikuwa ni mtu wa kupiga simu na kuuliza jamani kuna kitu fulani.
Jamani ni jana, nisikilize basi kijana. Ni jana kuamkia leo. Ndio kumekucha babangu. Bado nitapiga.
Sasa kwa nini tuhuma ziende moja kwa moja kwa Mama Hasani?
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Kwa hiyo unamaanisha nini na asubuhi amekuja kuomba msamaha?
Yaani ndo kama vile mtu anakuja anakuloga afu asubuhi anakusalimia, "Haya mmeamkaje hapo?" Ndo yule.
Anataka kujua hali yako ipo vipi?
Kaja kuangalia ile paka lake lilifanya kazi au halijafanya. Ushanielewa vizuri? Au mtu kakuibia au umemkamata uchawi jana, asubuhi mwana atakapojipitisha kwako ili ajue ulimuona kweli, ndio yule bibi.
Kwa hiyo na
Asubuhi afu muone kama chizi kaona jalala jipi.
akijipitisha sasa anatakiwa umjibu vipi sasa pale kwamba nilikuona
Sina kama vile majibu yake anataka ngana agonge. Huo ushoga gani wa mimi na yeye mpaka kugonga?
lakini amekugusa na wewe mwenyewe ulikuwa unakataa usiniguse.
Tumeuanza lini?
Kwa nini sasa huna imani na mtu kama yule na unajua kabisa?
Kwa nini niwe na imani naye?
Na tayari ushasema kama akili imechanganyikiwa.
Sasa kuchanganyikiwa kwake kusiwa sababu ya kuja kushikashika watu. Umeelewa vizuri? Uchizi wake asiusababishie kushikashika watu. Kwamba chizi sio lazima akushike. Tunaishi na machizi mtaani kibao. Lakini chizi hakushiki. Kwa nini hakushiki? Na anakushikia nini? Na wewe uchizi wake ndio umetumwa kwako.
Si rafiki. Unajua kuna chizi mwingine unakuta kama chizi akiwa amekupenda unashangaa.
Sina urafiki na yule mimi, wewe chizi maarifa yule. Sina urafiki naye wa kikeni wala kiumeni.
Kwa hiyo mwenyewe unamkataa.
Na vipi sasa huyo paka aliondoka katika mazingira gani?
Nakwambiaje? Dui, paka hayupo. Fanya kama unaona. Afu niko ndani na watoto.
Na inasemekana kwamba ukikutana na mnyama kama ni mnyama mbaya, wanasema hata ngozi yako ya mwili huwa inasisimka.
Jamani, hadi nywele unasema ngozi.
Hali gani kwako wewe?
Hadi nywele unaziona kama umechana afro. Nywele unajua kuchana afro inavyosimama? Yaani nywele zilimsimama. Mwanangu mmoja akasema, "Mama paka!" Kelele, yani anaogopa sababu tuko ndani. Paka ili hapa, fanya kama unaona ninavyokuambia.
Kwa hiyo wote mkajikuta mnaogopa.
Bwana we. Mungu tu ndo anayetujua kwa sababu ndo alikuwa anatushuhudia.
Kwa pale pale mkapiga magoti mkaomba.
Huko kwenye maombi kwa kweli sitaki kumuongopea Mungu. Sitaki kabisa nichoma, Mungu, asante Mungu, hilo tuliliongea, lakini kufanya maombi kwa kweli sitaki kudanganya. Kwa nini nimkosee Mungu?
Hamna kitu. Na sasa kwa nini usingefanya maombi?
Ndio hapo mwenyewe najishangaa hapa. Sasa sisi hulka, maombi hulka, obi.
Obi.
Sina obi hiyo.
Ah, kumbe vitu vinaendana na obi.
Sina, ni roho wa Mungu bado hajaniingilia.
Ila sio uhitaji.
Ila inawaambia ipo siku mtasikia Mama Salama kaokoka.
Kumbe kuna siku utaokoka.
Aminini hivi.
Lakini sio sasa.
Ya, Mungu kwa chochote unachokifanya inafikia sehemu lazima umrudie Mungu wako. Amini usiamini.
Lakini sio sasa.
Atarudi.
Kwa sababu mambo ni mengi. Vitu ni vingi sana vinakuandama.
Ndio maana nilikuwa natamani yani ningekuwa na hela yangu ningehama hata mtaa.
Kwani usirudi sasa kwanza kanisani kwanza?
Wewe tarudi.
Ukawa muumini hai. Baada ya hapo sasa ndo unaangalia sasa hapa sasa ngoja nihame na huu mtaa.
Nitarudi kwenye dhehebu langu, nitarudi.
Lakini Mama Salama, mpaka inafikia hatua ya kusema wanakuja kukuchezea wachawi ndani kwako. Huu mji wako umekaa vipi? Maana kuna kipindi ulituambia mji wangu nimeuzindika, umekaa safi.
Mji wangu, sikiliza nikwambie.
Aje mtu yoyote hawezi kabisa.
Sasa yule pale, labda nikueleweshe kitu kimoja usichokijua.
Vipi awamu hii?
Yule alikuwa ananifanyia tu mi advertise.
Akaingia mpaka ndani?
Advertise inaingia kokote. Yule hakuja bado kwa ajili ya mrogo rasmi.
Kweli?
Ila alikuwa anakuja kuniletea yale malinjilinji ya kunitisha.
Kujaribu kukutesti.
Ehe. Kunitisha. Ushanielewa vizuri? Unajua kuna msimu unaweza ukakaa ukawa una nani vile vitu dawa vidawa unachoma kila siku. Sasa inafikia sehemu mama panakuwa shwari. Yale mazingira unakuwa unayahifadhi. Umeshanielewa vizuri? Sio kila siku wewe wa kunyunyiza tu. Kwa hiyo kama yale mazingira nimeyahifadhi, kwa hiyo pale sasa wale akawa anakuja kunijaribu kwamba bado niko imara. Sio, unaelewa? Lakini mimi nawaambia tu mimi mako dinda mako stamina, niko vizuri.
Kwa hiyo wamekuta hauko imara bana.
Ah, malkia wa nguvu, nipo imara.
Hauko imara. Kuanzia nje mpaka ndani, mpaka inafikia hatua mpaka kuingia ndani, maana hauko imara.
Yaani nakwambiaje, ameingia akijua sasa, maana kuanzia sasa hivi ndo ananiambia sasa nivirudishe vile vitu vyangu, nividhibiti madirishani, milangoni, chumba kizima.
Okay, sasa Mama Salama.